Leo kabla sijaanza kukumwagia madini ya siku ya leo kwenye chaneli yetu pendwa ya Siri za Mafanikio, ngoja nikuulize swali kwanza, na naomba sana utumie sekunde hata 5 tu hivi kulijibu hili swali kabla ya kuendelea kuisikiliza hii video. Sasa ni bora zaidi kufanya biashara ama ni bora kuwekeza? Niandikie kupitia comment section hapo, alafu tuendelee kusikilizana. Lakini nikwambie tu, kama ni mara ya kwanza kutazama chaneli yetu, basi nakuomba ubonyeze neno subscribe chini ya video hii, ili mradi uweze kupata mafundisho mazuri zaidi katika chaneli yetu poa kabisa, Siri za Mafanikio. Karibu, tunaanza. Hivi ulishawahi kujifunza mambo mengi sana kutokana na kile ambacho unataka kuifanya? Kuna watu wanaishi maisha ambayo ukiyaona leo huwezi kuamini walikotoka, yani walikoanzia. Maisha yana mafunzo, maisha yana mikakati, lakini hauoni maumivu waliopitia watu, wewe unabaki kuona mafanikio yake tu. Kwa maana mtu fulani amefika pale na mimi nataka niwe kama yeye, bila kujua kwamba kile kilichopo nyuma yake utakiweza kufikia pale. Inabidi ufuate stage zote, lakini watu wanasahau kule mko ambako ametoka. Sasa karibu sana tujifunze kwa pamoja, na hapa kuna story kuhusiana na John, kile ambacho aliweza kukifanya. Maisha ya John bana hayakuwa na biashara yoyote, hakuwa anafanya biashara na wala hakuwa mwekezaji na wala hakuwa na mtaji wowote ule, lakini alikuwa na kitu kimoja tu, ana kitu ambacho ni kutafuta maisha. Aliamini katika kutafuta maisha, kufanikisha malengo yake na pia kuzingatia kila kitu kwenye maisha yake. Alikuwa anafanya kazi za kibarua, leo anapata, kesho hapati. Hakukuwa na uhakika wa kuingiza pesa walau kila siku ambayo itamwezesha yeye pamoja na familia yake kuweza kupata chochote kitu kwenye maisha yake. Lakini kilichofanya hali yake iwe nzito zaidi, alikuwa na familia. Imagine una familia, bora hata angekuwa peke yake tu, kwamba leo nisipokula au nikienda kula hata kwa mshikaji inakuwa imeisha hiyo. Lakini kibaya zaidi ni kwamba alikuwa na familia, alikuwa na mke wake pamoja na watoto wake wawili waliomtegemea kwa kila kitu. Sasa kulikuwa na siku watoto wake walilala njaa kabisa siku nzima, na sababu kubwa ni kwamba John hakuwa na pesa ya kuweza kuwanunulia chakula pale nyumbani, so watoto wakalala njaa. Kulikuwa na siku tena nyingine mke wake alijifanya ameshiba ili watoto wake wapate chakula, kwa sababu watoto wao wasipopata chakula lazima watalaumu, na si kulaumu tu, basi wanaweza wakaacha hata kufanya mambo mengine kabisa, yani wakazidiwa kwa kifupi. Lakini yeye mama alijifanya ameshiba hali ya kuwa alikuwa na njaa, na muda huo John alikaa kimya tu akiumia ndani kwa ndani na akijiuliza, ni lini hasa nitaepukana na hizi shida? Ni lini hasa nitaepukana na hizi changamoto? Aliwahi kufika hatua hadi akajiuliza, hivi maisha yangu hayatawahi kubadilika kweli? Kwa maana mimi nimezaliwa kuteseka muda wote na familia yangu kila siku, ama imekaaje? Sasa hapa ndipo akili ya John ilirudi, akaanzisha program maalum sana. Na kushauri pia, kama mipango yako unataka iende sawa, basi fuatilia story ya John vizuri sana na stage alizopitia, kuna kitu utajifunza. Sasa John akaamua moja kwa moja kuanzisha kibubu. Alianzishaje kibubu na ilikuwaje? Kilifanikiwa ama vipi? Tuendelee kusikiliza story. Sasa siku moja John aliweza kupata kazi ya siku nzima. Alipolipwa pesa ilikuwa ndogo sana, haikutosha mahitaji yote, lakini alifanya kitu tofauti. Hakutumia pesa yote. Alianza kuweka akiba kwenye kibubu kidogo kidogo, sarafu, noti ndogo. Watu walimcheka sana, mwambia hiyo kazi unaofanya eti unatunza pesa, lakini yeye hakujali pesa ni kiwango gani, lakini aliamini katika kuweka kwenye kibubu. John hakuacha kuweka, aliendelea kuweka. Siku zikapita, miezi ikapita, kibubu kikaanza kujaa taratibu. Alichoamini kwenye kile kibubu ni kwamba hakuna kuchukua pesa kule, hata kama tukipitia struggling gani tunaacha kule kule. Ndani yake kulikuwa na matumaini yake mazito sana, akiamini kwamba kile kibubu kitakuja kumsaidia kwenye maisha yake. Lakini kuna pigo kubwa lilipatikana, thamani ya pesa ikashuka kabisa. Kabla hajafanya chochote kikubwa, maisha yakampiga tena. Ukumbuke aliweka malengo kwamba sitoweza kuvunja hiki kibubu hadi kutimiza malengo ambayo yapo, lakini hayo yaliyokuja ni matatizo ya kimaisha. Unaweka akiba ili utumie kwenye matatizo. Sasa akasema sikutamani kutumia hizi pesa, lakini inabidi nitumie tu kwa sababu no way out. Maisha yakampiga tena, thamani ya pesa ikashuka, akiba yake haikuwa na nguvu kama mwanzo. Alipofungua kibubu, moyo wake ulivunjika. Pesa aliyohifadhi kwa muda mrefu haikuwa na thamani aliyoitarajia. Familia yake ilikuwa inamwangalia, hakukuwa na nafasi ya kulalamika Uamuzi uliobadilisha maisha yake ni kuvunja kile kibubu na kutumia pesa zote zile ambazo zilikuwepo kule. Baada ya kuchukua ile pesa, akajiambia mwenyewe moyoni kwamba sitojilaumu kwa hiki nilichokifanya, nilikuwa naweka akiba ili mradi pesa iweze kusaidia mahitaji yetu ya kila siku. Sasa bora nimetumia hizi pesa, zimeweza kutusaidia kwa namna moja ama nyingine. Alikaa akawaza sana, akaumiza kichwa, maisha yatakuwa lini? Nitatunza pesa, nikipata shida natumia, naishiwa kila kitu, sifanyi chochote kile. Sasa alichokifanya John ni kubadilisha ile pesa. Hakupata pesa nyingi sana, lakini aliamua kufanya kitu kimoja. Sitaanza upya kulalamika, bali nitaanza kwa hatua, John alisema. Alichoanza ni kununua kuku mmoja. Ndiyo, kuku mmoja tu, usishangae sana. Watu walimcheka sana na lengo lake lilikuwa ni kuwa mfugaji wa kuku, lakini watu walimcheka kumwambia, wewe huwezi kufanikiwa, kuku mmoja huyo ataumwa, lazima afe, sijui faida hivi hivi, kununua chakula utamhudumia, sijui nini nini nini. Wengine waliona ni mzaha, wengine waliona ni kupoteza muda, lakini John aliona kama vile ni fursa ya kuweza kumkomoa kutoka pale ambapo anaishi sasa hivi. Alimlea yule kuku kwa uangalifu mkubwa sana. Baada ya muda akaanza kutaga mayai. Hapo ndipo safari ilipoanza. Aliuza mayai, pesa ilikuwa ndogo, lakini hakuitumia hovyo. Alinunua kuku mwingine, alinunua mahitaji ya kuku na pia alinunua vyakula vyote ambavyo vilihitajika, chanjo pamoja na kila kitu kwa ajili ya kufanya kuku wake akue vizuri. Kidogo kilikuwa kinaongezeka taratibu. Sasa na hapa kibubu kikaanza kusoma vizuri. Si unajua tunatoa pesa lakini pesa inaingia. Kuliko ile mwanzoni alichokuwa anakifanya ni kuweka tu pesa, lakini pesa ikitoka hairudi tena. Lakini hapa pesa inatoka na inarudi. Alinunua kuku mmoja, wakawa wawili, wawili wakawa watano, watano wakawa wengi, na akafungua kabisa banda maalum kwa ajili ya kuweza kufugia kuku wake. Hakukimbilia maisha ya starehe, alirudisha pesa kwenye biashara yake. Kidogo kidogo ufugaji wa kuku ukaanza kukua, akaanza kuuza mayai kwa wingi, akaanza kuuza kuku kwa wingi, kipato kikaanza kuongezeka. Wale waliokuwa wanamcheka wakaanza kumuuliza maswali. Hivi ilikuwaje kuwaje John? Ni kweli umetumia njia za kawaida ama kuna kitu kingine ulichokifanya? Lakini alichokifanya John ni kucheka na kuambia amini katika kufanya. Hapo ndipo alipoelewa siri ya mafanikio, na hapa ndo nakwambia tega sikio vizuri uweze kuelewa siri ya mafanikio iliyojificha hapa. John aligundua kitu kikubwa sana. Biashara inakupa pesa, lakini uwekezaji unajenga maisha yako binafsi. Hakutaka kubaki hapo. Elewa, biashara inakupa pesa, lakini ukiwekeza inakuongezea maisha yako yawe mazuri zaidi. Pesa zinakuja na kupotea, lakini uwekezaji unabaki. Alianza uwekezaji, akaanza kununua mashamba kidogo kidogo, akaingia kwenye kilimo, akaunganisha ufugaji pamoja na kilimo, akazalisha, akauza mazao, akauza kuku, akauza kila kitu ambacho kilikuwa kinazalishwa kwenye biashara yake. Akaongeza zaidi. Miaka ilipita, maisha yakabadilika. Yule John wa miaka kadhaa nyuma ni tofauti kabisa na John wa sasa hivi. Amekuwa mkulima ambaye ukulima wake aliutumia strategies bora zaidi, na leo ni mtu tofauti kabisa na mwanzo. Ana kuku wengi, ana mashamba, ana kipato cha uhakika, watoto wake wanakula, mke wake anafurahia maisha, sio kwa bahati, bali alifanya maamuzi. Hivi vitu vyote vinatokea. Ukisimuliwa kwenye story unaona just normal, ni rahisi sana, lakini anza kufanya ndo utajua changamoto yake iko wapi. Alichokifanya John, alikataliwa sana, lakini hakuacha kufanya, aliendelea kufanya. Alifanya maamuzi, alikumbuka alikotoka, alikumbuka anakoenda, alitazama akasema, hivi nikifanya hivi itakuwaje? Ndipo alipoamua kuanza. Alianza kidogo kidogo, sio kwa udhaifu. John alipoteza thamani ya pesa nyingi sana, lakini hakupoteza mwelekeo. Alianza tena tena na tena. So kitu gani cha kujifunza kwenye story ya John? Kitu cha kwanza ambacho unaweza ukajifunza kwenye story ya John ni kwamba elewa, uwekezaji ni bora zaidi kuliko biashara ambao utaifanya kuliko kile ambacho unakifanya. Uwekezaji unakusaidia wewe kuweza kuongeza maisha yako ya vizuri zaidi, na maisha yakiwa vizuri zaidi, upana utakuwa ni mkubwa zaidi wa kufikiria ni namna gani kuweza kuongeza biashara nyingine katika maisha yako. Mimi nimekupa story ya John. Najua kuna vitu vingi sana umejifunza kwenye hii story. Sasa ingia kwenye comment section hapo, lakini sorry, ngoja kwanza, kabla hujaingia kwenye comment section, basi bonyeza neno subscribe, shuka chini like, and then baada ya hapo tuende kwenye comment section, niambie kitu gani umejifunza kutokana na hii story. Nikwambie karibu sana, asante kwa kunisikiliza, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Hii ni Siri za Mafanikio. Asante kwa sasa, bye bye.